Okay, karibuni tena kwenye channel yenu ya Swahili Naptural, na leo tunaanza a very exciting series ambayo tutakuwa tunaongelea mambo mbalimbali muhimu kuhusiana na utunzaji wa nywele zetu. Na kwa kuanzia kabisa tutaanza kuongelea swala zima la kuosha nywele. Na kama mmeangalia video yangu iliyopita, nimepost routine yangu ambayo ni updated ama routine ya sasa hivi ninayotumia kuosha nywele na kusafisha nywele zangu. So cha kwanza kabisa ambacho ningependa kukiongelea ni umuhimu wa kuosha nywele. Kwa nini tunaosha nywele? Nywele zako zinavoota, yani nywele zinaotea kutoka kichwani kwenye ngozi ya kichwa. Na ngozi ya kichwa ni kama udongo, ifikirie kama udongo, na kama udongo hauna rutuba ina maana mimea haiwezi kuota. Kwa hiyo vile vile kwenye nywele zako, kama ngozi yako ya kichwa haina afya, basi nywele kuota itakuwa ni kazi, na afya inaanza na usafi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ngozi yako ya kichwa ni safi wakati wote. Yeah? Hilo ndo swala la kwanza muhimu. Kwa hiyo ngozi safi ndio msingi, ngozi safi na yenye afya ndio msingi wa kukuza nywele zenye afya na ndefu. Ikija sasa kwenye swala la kuosha kwenyewe nywele, Mara nyingi nadhani watu wengi wanakuwa confused waosheje nywele. Mmeshasikia terms nyingi, co-wash, sijui clarifying, sijui pre-poo, shampoo, all these terms. Hivi viterminology vyote vinachanganya kwa kweli, tuseme tu ule ukweli. Kwa hiyo leo nataka tuchambue, na kama kuna kitu ambacho nitakuwa sijagusia, feel free kucomment hapo chini na kuuliza swali, nitalijibu kwa kujibu comment yako, na kama maswali yatakuwa mengi zaidi tutafanya hata video ya pili ikiwezekana. Sawa? So cha kwanza kabisa ni kujua nini katika utunzaji sahihi wa nywele zetu, hasa zikiwa katika asili yake, ni vitu gani ambavyo tunatumia, yeah? Kitu cha kwanza kabisa of course ni shampoo. Jamani, kama kuna anayeosha bado nywele na Omo ama na sabuni ya kuogea hizi sijui Lux, sijui sabuni gani, naomba uache. Sawa, kuna shampoo na zile zina maana yake zilizotengenezwa. Na watu wengi sasa watauliza swali linalofuata, shampoo zipi? Maana kwanza siku hizi tunasikia kuna products za natural hair. Sawa, hizi products zimetengenezwa kwa sababu ya mahitaji katika utunzaji wa nywele za asili za Kiafrika hasa hasa. Lakini mahitaji yetu, labda ujue tu kwamba nywele zetu zinachohitaji ni kutumia vitu ama viambata vya asili kabisa, kama ambavyo nywele zetu ni za asili, kutumia viambata vya asili kabisa katika utunzaji wa nywele. Ingawa hata watu wenye nywele zenye dawa wanaweza kutumia vitu vya asili pia kwa ajili ya kurutubisha nywele zao, na wanapaswa kutumia vitu vya asili. Kwa hiyo hawa watu waliotengeneza hizi products walitengeneza baada ya kugundua kwamba nywele zetu zikiwa katika hali yake ya asili zinahitaji product ambazo ni very gentle. Sijui nitumie neno gani la Kiswahili kuelezea. Nywele zetu ni kama hariri, yani zinashikwa kwa uangalifu mkubwa, zinapaswa kutunzwa kwa uangalifu na hazitaki vitu vikali. Sawa, mafuta mengi tunayotumia yanatengenezwa na viambata. Badala ya kutumia mafuta ya asili kama ya nazi, mafuta ya mimea, yanatumia mafuta yanayotokana na petroli. Sasa petroli huwezi hata kuila. Fikiria unapoiweka kwenye mwili wako ama kwenye nywele zako inakuwaje. Kwa hiyo hiyo ni topic ya siku nyingine kabisa, kwa sitaki hata kuingia huko sasa hivi. Nataka tu tuongelee swala la products hasa hasa kwenye upande wa shampoo. Kwa hiyo kuna shampoo ambazo zinazifaa nywele zetu kwa sababu haziko, sio kali sana, haziondoi unyevu wote kwenye nywele zetu. Shampoo za kawaida tulizozizoea, sitotaja brands ambazo tumezoea kuzinunua za bei na ni bei rahisi, ingawa hicho sio kigezo. Lakini shampoo ambazo tumezizoea, tumekuwa tukiziona, zina viambata ambavyo ni vikali kwa nywele zetu. Hicho ndio cha kwanza cha kuelewa, ili ujue kwamba kwa nini kuna hizi product ambazo sasa hivi zinaitwa products za natural hair. Ingawa mimi napenda kuwarekebisha watu kwamba sio products za natural hair, ni product natural kwa ajili ya nywele, zimetengenezwa na viambata natural, viambata vya asili. Okay? Haya. So, mimi leo nimetoka mzigo mzito, nimetoka Zuri House of Beauty na nimetoka kununua product zangu ku stock up kwa sababu nilikuwa nimeishiwa products. Sasa cha kwanza cha kufahamu na kuzingatia ni kwamba sio lazima utumie shampoo moja. Hicho ni cha kwanza. Na unaweza ukabadilisha badilisha kulingana na unavyojisikia ama nywele zako zinakubaliana na nini. Kwa hiyo feel free.
Na ndio maana maduka kama Zuri wana brands nyingi. Watu wengi wanakimbilia ni Shea Moisture, ni Cantu, Shea Moisture, Cantu, lakini kuna brands zingine na leo nitawaonyesha. Sawa? Na ukishatumia shampoo ukiona haikubaliani na nywele zako, achana nayo, jaribu nyingine. Kwa sababu unakuta pengine kuna kiambata kimoja tu labda kipatani na wewe. Kuna watu ambao nywele zao hazipatani na asali kwa mfano. Kwa hiyo akitumia product ambayo ina asali ndani yake, nywele zake zinakuwa ngumu, zinakakamaa. Wengine mafuta ya nazi. Kwa hiyo ni muhimu kujua nywele zako zinakubaliana na nini. Na ndio tutakuja kwenye point yetu nyingine kwamba ni muhimu kusoma viambata. Jamani, someni. Someni viambata vilivyoko kwenye product mnazonunua. Vitu vingine ni sumu kwa miili yetu, hatujui tu. Na ambapo Afrika tunabambikiwa kila kitu kinachotoka huko. You can imagine. Kwa hiyo ni vizuri sana kusoma kwamba product yako ina nini ndani yake. Zile label sio urembo. Sio tu urembo. Anyway, hiyo ni subject ya siku nyingine. Naona naanza kutoka pembeni. So, product ya kwanza ama za kwanza kabisa ambazo mimi nazipenda personally na nitaelezea baadaye point yangu nyingine kwa nini, ni shampoos. Hapa nina shampoo ya African Pride. Hii inaitwa Shea Butter Miracle Moisture Intense Detangling Shampoo Back to Natural. Na hapa wamespecify kabisa kwamba hii shampoo ni kwa ajili ya curly, wavy, kinky, coily and transitioners. Sawa. Kwa nywele zetu, nywele za machotara, nywele za Waarabu, nywele za nani, kama ambavyo tumezoea kuziita. Hii shampoo mimi ndo ninayoitumia, kusema kweli ndo main shampoo yangu, na najua mmeshasikia sulfate free shampoo, sijui vitu gani. Sasa hii shampoo ina sulfate, na sababu ya mimi kutumia hii shampoo ni kwamba ni very moisturizing kwa nywele zangu. Kwa hiyo hiyo biashara kwamba ina sulfate nimeiweka kando, kwa sababu pamoja na kwamba ina sulfate, iko moisturizing kwangu. Sulfates zina tabia ya kufanya nywele kuwa very dry, ndio maana products nyingi wanatengeneza wanakuambia sulfate free, sijui silicone free. Silicone ni vitu vingine tutaviongelea, lakini sana sana watakwambia hii shampoo ni sulfate free, kwamba iko very gentle, haitotoa unyevu wote, yani kufanya nywele zako ziwe kavu kabisa, sawa. Lakini hii shampoo pamoja na kwamba ina sulfates, kwangu, yani kwa nywele zangu na nywele na wengine na hakika wanaotumia watatoa ushuhuda huo huo kwamba haifanyi nywele zao ziwe kavu. So shampoo nyingine ni hii hapa. Hii ni Carol's, hii brand inaitwa Carol's Daughter. Yeah. Jamani, kwanza kuna sale nzuri kama mlikuwa hamjui, pengine nitakao post video hii inaweza ikawa imeisha, but ndo mwe mnazingatia, mnafuatilia hizi page. So Carol's Daughter ni brand ya Marekani, sawa? Na wana products nyingi na ni waasisi, nadhani naweza kusema mmoja wapo ya waasisi wa products natural kwa ajili ya nywele, sawa? So if I say sawa one more time. Hii ni wana lines mbalimbali, kuna sijui hair milk, kuna sijui something chocolate something, sikumbuki, kwa nisiende huko, lakini vanilla, black vanilla something. Kwa hiyo ni lines tofauti tofauti kama Shea Moisture ambavyo kuna Shea Moisture black castor oil, kuna ile Yucca sijui and African black soap, sijui kuna nini na nini. So hii ni Sacred Tiare, I hope na I pronounce right. Anti-breakage and anti-frizz, sulfate free shampoo. Kwa hii tofauti na wenzetu wa Shea Butter Miracle kutoka African Pride, mwenyewe huyu hana sulfates. Kwa ni very gentle kwa wale ambao nywele zao yani zinapoteza unyevu haraka sana, wanaweza kutumia sulfate free shampoos. Lakini naomba nitoe angalizo kwamba pamoja na kwamba unaweza ukaamua kwamba wewe unataka kwenda sulfate free, route ya sulfate free, ukitumia products ambazo zina silicone, ni muhimu sana utumie shampoo yenye sulfates kuosha nywele zako ili kuhakikisha kwamba ile silicone inatoka, kwa sababu kuna silicone za aina nyingi. Tusiende huko nitawachanganya. Jua tu kwamba kama unatumia products especially kama mfano kama za Anjakis. Anjakis zina zile at least ile line ya kwanza Kalala and the likes ina silicones. Kama unatumia ile, hakikisha unatumia shampoo ya sulfates kuosha nywele zako ili kuhakikisha kwamba silicones zinatoka, kwa sababu tabia ya silicone ni plastic fulani. Kwa tabia ya silicone ina tabia of course inabaki kwenye nywele zako kama unatumia shampoo ambayo ni sulfate free ama unatumia cowash peke yake. Ile kitu zile silicone zinabaki kwenye nywele zako, mwisho wa siku zinatengeneza utando kwenye unywele wako, na matokeo yake unaweza kukuta sasa nywele zako zinazidi kuwa dry kwa sababu unyevu haupiti.
I hope mmeelewa. Sitaki kuongea sana kwa sababu video itakuwa ndefu. Kwa hiyo tutaenda sio haraka sana, lakini nataka to cover as much information as possible ili muweze kuelewa umuhimu wa kujua product unazotumia na pia jinsi ya kuendea swala zima la kusafisha nywele zako na ngozi ya kichwa chako. Okay? Product nyingine ambayo nadhani ni muhimu kwa manaturalista kuwa nazo ni co-washes. Sasa kwenye swala la co-wash naona kuna maguru ambao wana na no shade, lakini kuna natural hair gurus ambao wanaambia watu waoshe nywele na conditioner za kawaida. Conditioner ya kawaida ambayo unatakiwa kusuuza ina maana yake kwamba inavyoandikwa maelekezo, na kingine kusoma label sio tu hata hivyo viambata peke yake, na maelekezo. Kila product ina maelekezo yake kwamba uitumieje. So product inapoandikwa kwamba conditioner hii unatakiwa usuuze, halafu wanauza pia na leave-in conditioner ama wanauza pia na co-wash, zingatia, kwa sababu conditioner ina tabia ya ina vitu ambavyo vinaenda kung'ang'anana na nywele. Kwa hiyo unapotumia conditioner ambayo sio meant kwa kusafisha, kwa sababu co-wash ni conditioners ambazo zina visafishi na ni more gentle than hata shampoo ambayo haina sulfate. So vile visafishi ndo vinatumika kusafisha nywele zako kwa utaratibu kabisa, ama sijui kwa uangalifu, sijui nitumie neno gani, gently. Maneno ya Kiswahili nayo ni magumu jamani. Yaani kusafisha nywele zako gently, kuhakikisha kwamba haupotezi unyevu wote kwenye nywele zako, sawa? Sasa unapoenda kutumia conditioner ya kawaida ambayo haina visafishi, hausafishi nywele sana sana, unazidi kudeposit tu vitu, kwa sababu conditioner kazi yake ni baada ya kushampoo nywele zako ni kuanza ku process ya kurudishia unyevu. Kwa hiyo ina vitu vinavyoenda kung'ang'ana. Conditioner ya kawaida na maana ile ambayo unapaka na kusuuza. Kwa hiyo inaenda kung'ang'anana na nywele zako. Sasa inasafisha nini wakati tayari nywele ni chafu? Kwa hiyo kidogo tuwe tunatumia utashi unapo approach hivi vitu. Kama hujui, uliza. Yaani uliza, kuuliza sio ujinga ise. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui vitu vyote hivi. Nimefanya research, nimeuliza mpaka nimefanikiwa kufahamu masuala mengi kuhusu utunzaji wa nywele zetu, na ndo niko hapa kushare na nyinyi. Kwa hiyo uliza, niulize tu swali lolote, yani usione hata kwamba swali la kipuuzi, uliza tafadhali. Anyway, turudi kwenye co-washes. Hii co-wash moja ni ya Anjaki's Flaxseed Recipes. Kwa hiyo hii ni line yao nyingine, ni line mpya na inaitwa Purify Me Frizz Fighting Moisturizing Co-Wash Cleanser. Yeah? No sulfates, no parabens, no mineral oil, no petrolatum. Tutaongelea viambata kwenye video nyingine. Okay? Nourishing, moisture, penetrating conditioners and deep cleansing for chronically dry hair and protective styling. Enriched with for natural curls, coils and waves, enriched with flaxseed, avocado, coconut and apple cider vinegar. Unaona ina kisafishi, ina apple cider vinegar na nina uhakika ina visafishi vingine. So ni muhimu sana kama una co-wash, nunua co-wash. Kama shida yako ni kufanya co-washing, nunua co-wash. Co-wash nyingine tulionayo hapa ni from The Main Choice. Hii nayo pia inapatikana zuri, ni shilingi 60,000 tu. Na hii uzuri wa hii conditioner, na nimeshawahi kuitumia, ni 3 in 1. Unaweza kutumia kwa co-wash, unaweza kuitumia kama leave-in conditioner na unaweza kuitumia kama detangler. Tutafika kwenye subject ya products na tutaongelea products mbalimbali na kazi zake na matumizi yake. Ila kwa leo jua kwamba unaweza ukawa na shampoo na unaweza ukawa pia na co-washes kwenye collection yako ya products, lakini sio lazima uwe na co-washes. Kama unaona kwamba co-wash ni anasa, basi tumia tu shampoo. Okay? Cha mwisho, ama nisiseme cha mwisho kwa sababu viko vingine vya kusafishia lakini sijavi include hapa, ni apple cider vinegar. So apple cider vinegar nadhani mmeshaiona, mnajua story nyingi sana kuhusu apple cider vinegar. Lakini apple cider vinegar, kama siku umeishiwa sijui shampoo au huna co-wash ama nywele zako unaziona zimekuwa chafu sana, kuna wengine hawataki kabisa kutumia shampoo. Kama umeamua choice yako ni co-wash peke yake, basi wewe unatumia apple cider vinegar angalau hata mara moja kwa mwezi, kuhakikisha kwamba unatoa matakataka yote, kwa sababu apple cider vinegar ni nzuri sana kwa kuondoa buildup, yani vile vitu ambavyo shampoo pia inakuwa inashindwa kuviondoa. Kwa hiyo baada ya muda unasafisha, ndio process wanaita clarifying, yani ni unaanza moja, unaondoa kila kitu, unaanza moja.
Uzuri sasa wa apple cider vinegar, hata haifanyi nywele zako ziwe ngumu, inaziacha laini. Lakini of course huwezi kuosha tena apple cider vinegar alafu ukasema okay, kwa sababu laini basi sipaki chochote. Zile process zingine za kumoisturize lazima ziendelee. Tukija kwenye kuosha nywele, uoshe mara ngapi, uosheje, yani regimen yako ya kuosha nywele iweje? Mimi huwa nachosema, nachoshauri pia watu mbalimbali ni kwamba inategemea na lifestyle yako. Kwa sababu kama ni wewe ni mtu kwa mfano una kazi zako ama shughuli zako za kujipatia kipato zina involve wewe kuzurura zurura sana nje, Kwa hiyo nywele zako zinapatwa na vumbi sana. Ni muhimu sana kuwa na regimen ambayo unaosha nywele zako mara kwa mara. Na mara kwa mara ni at least once a week. Yeah. Kama unakaa sana ndani kwenye AC, wenzetu ambao mko kwenye viyoyozi na maofisi, pengine unaingia ofisini asubuhi sijui saa 1, saa 2, unatoka jioni. Ukitoka umeishia nyumbani, kuzurura hapa katikati ni muda mchache sana unatumia kuzurura. Unaweza uka stretch hata wiki 2. Lakini kwa climate ama kwa mazingira ya Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna vumbi jamani, hii ni nchi inayoendelea. Hata hizo lami zenyewe za kuhesabu, za kubipu. Kwa hiyo vumbi yani ni order of the day, nyewe wenyewe mnajua. Na nisiseme tu Dar es Salaam, sorry, Tanzania, kwa sababu najua kuna wengine wanaoniangalia ambao hawako Dar es Salaam. Tanzania, wale wa Moshi, Arusha, mavumbi yenu da, yale mavumbi ya Arusha hata umekaa ndani, ukienda kuoga hilo tope ambalo linatoka kwenye ukiliangalia kwenye povu ni balaa. Kwa hiyo you can imagine nywele zako zinakuwa chafu kiasi gani, hasa na mafuta ambayo tunayasiliba kwenye nywele zetu kwa ajili ya kuzipa unyevu. Ni muhimu sana kuosha nywele zako mara kwa mara. Mambo kukaa mwezi mzima hujaosha nywele bwana sio issue. Unless uko kwenye protective styling. Yeah? Na hata hiyo protective styling kuna jinsi ya kusafisha nywele zako zikiwa katika protective styling. Na haswa haswa sio nywele, ngozi niseme ya kichwa. Na kinachotoa harufu mara nyingi actually ni ngozi ya kichwa chako, kwa sababu ngozi ndio inayochafuka sana kuliko, yani uchafu kwenye nywele huwezi kulinganisha na uchafu kwenye ngozi, kwa sababu ngozi inatoa mafuta yake yenyewe, bado mafuta ambayo yanaingia, product inaingia kwa vinyweleo vile, ngozi inapumua. Kwa na mafuta yote unayopaka kwenye nywele yanaishia kusettle kwenye ngozi. Kwa hiyo you can imagine kuna takataka kiasi gani kwenye ngozi yako ya kichwa. Ni muhimu sana kusafisha. Ukiacha sasa hizo takataka zote, unganisha na vumbi la nje linalokutana na nywele zako. Jua linachoma, unapika huko vitu. Kwa hiyo you can imagine ngozi inapokuwa chafu na nywele zinapokuwa chafu. Ni muhimu kuosha, lakini uangalie mambo kadhaa. Kwa mfano kama hivyo, wewe mtu unakaa ofisini siku nzima, siku 5 katika wiki. Unaweza ukastretch ukasema nitaosha nywele zangu mara 2 kwa mwezi, kwa kila baada ya wiki 2. Kama utaamua kuchukua mtindo huo wa kuosha, basi kata hii biashara ya co-washing out. Hata kama utaweka co-wash itakuwa ni kama siku imetokea wiki labda umeona tu, wacha tu jamani. Sorry kama mnasikia kugonga gonga huko nje, kuna mtu sijui anajenga nini. Anyway. Kwa unaweza ukawa na co-wash, ikatokea tu siku ambayo labda umeamua kuosha, ku co-wash katikati ya wiki ama baada ya wiki moja, baada ya kuosha kwa shampoo, ikatokea tu imetokea. Ndio, yani just keep a co-wash kwa cases kama hizo. Lakini kama umeamua kuosha nywele zako mara 2 kwa mwezi, basi tumia shampoo. Kwa sababu you can imagine uchafu una accumulate ndani ya zile wiki 2, yeah? Kama wewe ni kama mimi ambaye kwanza una rabsha rabsha za nje huko kutwa unazunguka zunguka, jitahidi kuosha nywele zako kila wiki. Na unachoweza kufanya, unaweza uka co-wash, kama tu unatumia products ambazo zina silicone again, unaweza uka co-wash mara 3 kwa mwezi, yani unaweza uka co-wash wiki 3 mfululizo, halafu ukaja ukaosha na sulfate free shampoo mara 1 kwa mwezi. Kama unatumia products zenye silicone, tumia shampoo yenye sulfates. Sawa? Nadhani hapo tumekaa vizuri. Kitu kingine pia cha kuzingatia, pengine hata inawezekana kwa mtu ambaye anafanya kazi ofisini, kama unafanya mazoezi, ina maana una sweat sana. Kwa hiyo inaweza ikakubidi pia uwe unaosha tu kila wiki, kwa sababu angalia jinsi pia unavyo sweat. Yeah, so kitu kingine cha kuzingatia ni kama mtu unafanya mazoezi, labda uwe unaangalia tu, kwa sababu unapofanya mazoezi unajua una sweat sana. So unaweza kukuta kwamba nywele zako zinachafuka zaidi. Wewe mwenyewe utajisikia tu, kwa sababu utajua harufu inatoka kichwani na nini na nini. Ni muhimu kuzingatia.
Cha mwisho ni mambo mawili ambayo nimeona ni ya muhimu kuelezea kwenye process nzima ya kuosha nywele. Sasa unapoosha nywele, kwanza ni muhimu uoshe nywele zako zikiwa katika mafungu. Nadhani nimeshaongea hicho kitu sana, sihitaji kurudia zaidi, lakini hapa kwa the sake ya video hii tunayofanya leo ama subject hii tunayoongelea leo, ni kwamba unapoosha nywele zikiwa katika mafungu ni rahisi zaidi kwanza, kwa sababu ni rahisi zaidi kwako kuweka, kama ni shampoo ya ama ni cowash kwenye ngozi ya kichwa chako, kwa sababu kama tunavyojua, nimeshaongea mara nyingi kwamba tunapoosha nywele unapaka sabuni kwenye ngozi, kwa sababu mwisho wa siku unaposuuza, unapoosha, kadri unavyoosha povu linashuka kwenye nywele, uchafu zaidi ni kwenye ngozi kama ambavyo nimeshaongea before, yeah. So unapokuwa umesection nywele zako, umezipanga, umeziweka katika mafungu, ni rahisi zaidi ya wewe kufanya hivyo kuliko zikiwa tu umeziachia, yani afro lako umeliachia tu unaliosha hivyo hivyo. Kwanza hiyo pia jinsi utakavyoosha ni rahisi zaidi kwa nywele kujifunga, unless uko very careful unaosha ukiwa unazivuta kuelekea chini, lakini mimi naona kama ni kazi, ni bora tu zigawe mafungu. Kingine kwenye swala zima la kuosha nywele, kwenye process ya kuosha nywele ni kuosha na maji ya uvuguvugu. Kwa nini tunaosha na maji ya uvuguvugu? Kwanza maji ya uvuguvugu, ama naweza kusema maji ya moto, lakini ni uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu yanafungua cuticles kwenye nywele, yani ile gamba la juu la nywele maji yanasaidia kulifungua ili kuanza process ya unyevu kuingia kwenye nywele zako, kwa sababu inapofunguka maji yale yanaingiza unyevu, unaingia kwenye nywele zako. Kwa hiyo hicho ndo cha kwanza. Cha pili, maji ya uvuguvugu yanasaidia kuyeyusha mafuta. Ni rahisi zaidi kuondoa uchafu ukiosha nywele zako na maji ya uvuguvugu kuliko ukiosha na maji ya baridi. Na mbele zaidi katika process nzima ile ya kwamba kuosha nywele, kuna point ambayo utatumia maji baridi, lakini sio point hii ya shampooing ama cleansing, yeah. Kwa hiyo nadhani video hii imeshakuwa ndefu vya kutosha. Mambo mengine tutaongelea kwenye video nyingine na nitacover yani kila step tutaongelea kama hivi in detail, including products. Tutaongelea kila step katika kuosha nywele zetu. Yeah, na not just kuosha, katika utunzaji wa nywele zetu tutaongelea vitu maswala mbalimbali. Kwa hiyo katika step hii ni swala katika video hii ni swala la kuosha nywele na kusafisha nywele zetu na ngozi ya vichwa vyetu, ngozi za vichwa vyetu. Kwa hiyo I hope hii video imewasaidia. Naomba kama una swali lolote please ulizeni hapo chini kwenye comment section. Share na wengine video hii, share the link, like video, subscribe kama huja subscribe, kwa sababu ninapopost videos wakati mwingine siweki vile vionjo on Instagram. Kwa hiyo ni rahisi zaidi unapokuwa umesubscribe kuweza kupata instant notification kwamba ama alert kwamba nimepost video mpya. So until next time, naona video itakuwa ndefu, inazidi kuwa ndefu maana simalizi kuongea. Until next time, bye.